Mmoja kati ya mastaa kubwa ameweza kufunguka akielezea kwa upande wake binafsi kwamba tunaweza tukampoteza huyu ambaye ni Kiredio kuhusiana na hali inayoendelea, yanamaanisha anaweza akafariki. Akaelezea pia kwa upande wa historia ya namna gani ambavyo kwa upande mzima wa MC Pilipili alivyopotea, lakini pia akafunguka kwamba tunaweza tukampoteza huyu Kiredio kwa kutokana na suala zima la mapenzi, kwa sababu haijulikani kwa sasa ni hali gani anayopitia, ni kipi kinachoendelea kwa sasa, ambapo ameweza kufunguka. Na video hiyo nimekusogezea hapa, utapata nafasi ya kuweza kuitazama mwanzo hadi mwisho, uweze kutazama kile ambacho amezungumza, lakini pia uweze kuona ni kipi hasa ambacho kwa upande wake binafsi, upande wako binafsi unaweza kukizungumza, lakini pia kudondosha maoni yako kwa upande wako binafsi. Nijuze kwenye comment hapo, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno sasa rafikisha, utadondosha maoni yako hapo chini mara tu baada ya kuweza kuitazama video hii ambayo nakuwekea hapa uweze kutazama. Usisahau kubonyeza neno subscribe.
Kiredio. Issue ya Kiredio unaona watu wengi wanaichukua kama kimzaa, wengine wanaichukua kama content. Nimeona mainstream wanachukua kama content, lakini pia nimeona watu wa digital platform mbalimbali wanachukua kama content. Naomba niwaambie kitu kimoja. Mnakumbuka changamoto na msiba uliompata MC Pilipili? Baada ya kumpoteza MC Pilipili, kila mtu alikuja na maneno yake, kila mtu alizungumza dhana yake, na kila mtu alikuwa anachangia kwa dhana yake. Mara ya mwisho marehemu MC Pilipili tuliona changamoto ya viatu, akaja akapata viatu, akarudi kwenye platform kubwa marehemu kupitia viatu, wengine wakampa suti, wengine wakampa viatu. Lakini tulipaswa kujiuliza, wewe alifia kwenye hali ile marehemu, wewe alifia kwenye hali ile. Je, kuna agent au taasisi yote ilikubali kukaa naye na kumshauri, kumsaidia, kumpa mawazo, hata kuongea naye kisaikolojia, kumweka kuwa sawa? Lakini baadaye wafanyabiashara wanatumia platform ya kujitangaza. Huyu wa viatu kamuita, huyu wa suti kamuita, huyu wa nini kamuita, hadi Garabia alimuita. Wote tulitumia changamoto ya mtu kama content, which is very wrong. Likewise kinakwenda kutokea kwa Kiredio. Leo Kiredio kila mtu anambul, kila mtu anambul. Wengine wanacheka, lakini tunajua kichwani kitu kinachoendelea katika kichwa chake. Tuna imani gani kama Kiredio yuko sawa kisaikolojia? Taasisi na agencies ambazo zinaweza kuongea na watu kuwaweka sawa kisaikolojia wako wapi? Tunaona tu amearchive picha zote Instagram, tunaona haposti, ana comment. How sure we are he is okay psychologically? How sure we are? Tusije tukapoteza mtu tena kwa mara nyingine tena kwa bullying na kuchukuliana poa kutokana na changamoto za mahusiano. Narudia tena, tusije tukapoteza kijana kwa bullying na changamoto za kimahusiano tena kwa kuchukulia kimasiara masiara tu. Niziombe agency, Chris Mauki my brother, iko haja ya kumuita Kiredio ukae uongee naye kama kijana wako, mshauri, mwambie maisha ndivyo alivyo. Wote tumepitia kwenye changamoto za kuachwa, wote. Hakuna mwanaume ambaye hajapitia changamoto ya kuachwa. Hakuna mwanaume aliyepitia changamoto ya, hajapitia changamoto ya kuacha. Wanawake wameumia, wanaume wameumia. Lakini je, kila mtu ana namna yake ya kuheal? Je, Kiredio kwa bullying anaopitia, anaambiwa mwanamke wako ulikuwa unaenda naye kwa estukizi, alafu estukizi unasikia sijui kafanya nini. Mwanamke wako ulikuwa unaenda naye huku, sijui huko kafanya. Kila mtu anaongea cha kwake. How are we sure kama ile haimpi athari katika kichwa chake? Hebu tumsaidie Kiredio, tuongee naye, tumtie moyo, tuache kutumia changamoto yake kama content. Nimeona kina Shafi Brand wanafanya content. Jamani, mapenzi yanauma. I'm telling you, mapenzi yanauma. Unaweza ukajikaza tu hivi hadharani, unajikaza tu hivi, mimi hivi. Mapenzi yanauma. Hakuna aloshindana na mapenzi akafanikiwa. Hakuna. Mapenzi yanauma. Unaweza ukawa chizi kwa sababu ya mapenzi. Tumsaidie Kiredio. Hala.